80 29 66.
Supa Breakfast. Kibiashara zaidi.
Yes, hii ni Kibiashara Zaidi. Karibu sana muungwana mwenzangu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mwana Afrika Mashariki. Karibu bwana, tuweze kuangaza kitu gani hasa ambacho niko nacho kwa siku ya leo. Langu jina ni John Lawrence Lupokela. Bana, niko jijini Mbeya. Kama nilivyokuambia, hapa Mbeya utashuhudia mambo mengi sana. Na sasa hivi niko upande wa Chunya. Ile ndio linaitwaje ile meneja? Yes bana, niko maeneo ya Lupa Tingatinga hapa. Nyuma yangu ni kiwanda kidogo, tunatumia neno hilo, si ndio? Kiwanda kidogo ambacho chenyewe kipo kwa ajili ya uzalishaji wa masuala mbalimbali, ambako nitaungana hapa na anayehusika, alafu tutapiga story. Na kubwa zaidi nataka niangalie uwepo wa viwanda kama hivi kunasaidiaje hasa wakulima, sawa bana wa Mbeya hapa. Atatuambia kuna kitu gani, atatuelekeza, atatupitisha kwenye mifumo mbalimbali. Karibu sana. Na huu ni utaratibu mzuri tu ambao huwa tuko nao, sawa tukipita kwenye maeneo mbalimbali. Umeshuhudia wafanyabiashara, umeshuhudia viwanda, tulienda Kibaha huko na maeneo mengineyo, lakini leo tuko Mbeya. Kiongozi, karibu sana. Habari za wakati huu ndugu yangu?
Asante sana.
Mimi naitwa John Lupokela bwana.
Mimi naitwa Innocent Moses Mtaresi.
Wewe ni nani hapa?
Mimi ni afisa masoko wa kiwanda cha kusaga na kukamua mafuta.
Sawa, niko na afisa masoko. Mimi ni John Lupokela.
Kibiashara zaidi.
Kiwanda chetu kiko na product mbili ambazo ni unga wa sembe na mafuta ya alizeti ya kupikia ya majumbani. Kama mnavyokiona pia kiwanda chetu kimegawanyika, kuna pande mbili. Kuna pande ambayo inazalisha mafuta na kuna pande ambayo inazalisha unga wa ngano. Tukianza na huku ambapo kunazalisha mafuta, kama mnavyoona hizi hapa ni mashine zetu ambazo tunaanza pale, tunatoa malighafi pale, tunaweka kwenye hii mashine ya kuchekesha. Then after tukitoka hapo tunafata kwenye kuingiza kwenye mashine kwa ajili ya kukamua, then tunachuja, then tunakuja tunafanya packaging.
Kibiashara zaidi.
Ya, tukianza kabisa kwenye ukusanyaji, tukianza na malighafi. Malighafi kwa sasa tunanunua kutoka kwa wakulima ambao wanalima zao la alizeti. Then tunakuja tunanunua, tukishanunua malighafi ndo tunaanza kuiprocess mpaka tunapata mafuta. Ndio.
Sawa sawa, hebu naomba unijibu swali langu hili muhimu kabisa.
Ndio.
Uwepo wa viwanda vidogo kama hiki ambacho tuko sasa hivi hapa Mbeya Chunya, kunasaidiaje na kuna wainua vipi wakulima wadogo wadogo kwa upande wao?
Ndio. Ndio.
Karibu.
Tukianza kwanza na eneo la chakula kama chakula. Mafuta ni matumizi ya kila siku kwenye kuandaa chakula kwa watu wote. Kwa hiyo mafuta yanasaidia upishi na vitu vingine. Pia kwa ajili ya hao wajasiriamali wadogo wadogo wanapata mafuta kutoka kwetu na kuendelea na biashara zao. Hususan hivyo hivyo kwa wakulima pia. Wanazalisha alizeti, then sisi tunakuja tunanunua malighafi. Kwa hiyo soko liko karibu na tumewasogezea kiwanda karibu ili wasipate shida kwa ajili ya kutafuta masoko na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo mkulima akizalisha anapata soko karibu, anaendelea na shughuli zake nyingine za uzalishaji.
Okay. Hiyo ni kwenye mafuta, na kwenye upande wa kulima, kwenye upande wa kusaga huku na wenyewe.
Hiyo hivyo hivyo kadhalika kwenye kusaga. Kusaga kama tunavyojua, unga ni chakula muhimu kwa ajili ya binadamu na ni chakula ambacho ni kinaliwa kwa wingi sana na wananchi. Kwa hiyo sisi kama sisi tumeamua kujikita kwenye hizo sekta mbili kwa sababu ni vyakula muhimu na tuna provide unga safi na wenye virutubisho vyote ambavyo vinaweza kumpa mtu afya. Hivyo hivyo kwa wafanyabiashara, hivyo hivyo kwa wale ambao wanazalisha malighafi pia. Au nao wakizalisha tunakuja tunanunua mahindi, tukishanunua mahindi tunakuja tunaanza process ya kuzalisha mpaka inatoka product ya unga.
Okay, hali ya biashara ikoje lakini?
Biashara kuna kupata na kukosa, kuna changamoto vile vile, pia kuna faida vile vile. Huwezi kusema tu hakuna faida, faida zipo, changamoto zipo.
Okay, na mwitikio umekaaje hasa kwa wakulima ikiwa ni kwenye masuala sasa bidhaa, maana mnahitaji bidhaa kutoka kwao, lakini pia na nyinyi mkinunua baadhi ya vitu mnatakiwa kuendelea kupeleka kwa wafanyabiashara. Kwa mwitikio kwa wakulima ukoje na wafanyabiashara pia ukoje?
Mwitikio Kusema ukweli, mwitikio umegawanyika kidogo. Kwenye upande wa malighafi ya mahindi, kama mahindi mwitikio wake ni mkubwa kwa sababu ni zao ambalo linalimwa kwa wingi sana ukanda huu. Kwa alizeti kidogo uitikio ni mdogo kwa sababu pia kanda tuliyopo ni kanda ambayo inazalisha malighafi pia nyingine, zao la tumbaku. Kwa hiyo wakulima wengi sana huku wame base sana kwenye tumbaku.
Ni tumbaku.
Kwa hiyo tuko kwa ajili ya kutoa elimu zaidi ya soko la alizeti na malighafi ya alizeti ili tuweze kuipata kwa wingi. Tuko tunatoa semina, tunatoa elimu, tunazunguka sehemu mbalimbali kuelezea umuhimu na umuhimu na fursa zilizopo kwenye zao la alizeti pia.
Okay.
Ndio.
Sawa sawa. Pengine unaweza ukanipitisha kidogo.
Tunaanzia huku, process inaanzia huku.
Tunaanzia huku. Process bana, karibu sana. Hapa tunaangalia process namna ambavyo nakwenda kwenye kiwanda hiki ambacho nimekitembelea kwa siku hii ya leo. Nataka tujue, umesikia umuhimu wa uwepo wa kiwanda hiki kwa wakulima na wafanyabiashara. Ili la wafanyabiashara hajanijibu, atanijibu vizuri baadaye. Hapa amejibu upande wa wakulima.
Kibiashara zaidi.
Process.
Process inaanzia hapa. Hizi hapa ndo malighafi zetu ambao hapanda kabisa, hakuna shida.
Bwana, naweza kupanda hapa eh? Bwana, hapa ndipo kwenye malighafi, ndipo mzigo unapoanzia hapa.
Ya, hizi hapa ndo malighafi zetu hizi kama unavyoziona. Hizi hapa ndo alizeti.
Hizi ndo alizeti zenyewe.
Hizi ndo alizeti zenyewe kama unavyoziona.
Yes.
Zikitoka hapo zinakuja hapa.
Mnanunua kutoka kwa wakulima hizi alizeti.
Hizi hapa zimenunuliwa kutoka kwa wakulima.
Mnanunua hapa hapa Mbeya au mnanunua nje hapa?
Ni hapa hapa Mbeya na vijiji vya jirani zaidi. Ya.
Okay, sawa.
Tukitoka hapa tunaweka hapa.
Ikitoka pale mnaweka hapa. Hapa sasa mnaweka kwa ajili ya
Hapa ni kwa ajili hii hapa mashine ni kwa ajili ya kupembua na kupeta.
inapembua na kupeta.
Ya kupeta magunzi, takataka nyingine. Kwa hiyo yakitoka hapa yanapandishwa na hii mashine, yakishapandishwa yanakuja hapa. Humu ndani ndo kuna chekeche la kuchekecha ya humu ndani, ambao baadaye tutakuja tutapata alizeti na hapa yanatoka mauchafu.
Humu ndani sasa. Kwa hiyo hapa alizeti inakuja kuingia humu, huku uchafu sasa ndio unatoka.
Afu huko uchafu ya ndio tunabaki na alizeti.
Kwa hiyo hapa tunabaki na alizeti yetu. Alafu baada ya hapo sasa
Tukishatoka hapo tunahamia sasa hii mashine ambayo ndo inakamua.
Okay, hii ndio kwa ajili ya ukamuaji wa mafuta.
Hii ndo kwa ajili ya ukamuaji wa mafuta ambayo tunaweka hapa juu.
Ambapo tunaweka hapa juu.
Tukishaweka hapa juu inaanza kurotate, then baada ya kurotate itaanza kukamua. Baada ya kukamua tutapata mafuta lakini ambayo sio tayari pia, ambayo ni kama machafu tunaweza kusema kwa lugha rahisi.
Okay.
Tukishapata hapo pia kwa upande huu mnapouona, hizi hapa ni end product za alizeti ambazo kwa lugha ambayo tumezoea sisi tunaita mashudu.
Hii ni nini? Baada ya kukamuliwa sasa.
Baada ya kukamuliwa tunaita haya hapa ndo mashudu.
Mashudu. Kwa hiyo haya hayana kazi tena.
Haya yana kazi, yana kazi.
Kazi yake?
Kazi yake ni kwa ajili ya kulishia mifugo ya kwa mfano nguruwe, kuku, yote.
Ndio. Watu wanaweza kutumia.
Watu wanakuja kuchukua.
Kwa hiyo bwana, mashudu au mabakia ya alizeti baada ya kukamuliwa unaweza kupeleka kwa ajili ya kufanya ufugaji, yani ulishaji wa mifugo mbalimbali kwa mujibu wa wataalam.
Kufanya ulishaji ya ndio.
Kwa hiyo unaweza ukapeleka kwa nani, watu wanaofuga nguruwe, kuku, umeambiwa unapeleka kutengenezea chakula pia cha mifugo.
Kwa watu wanaofuga mara nyingi wenye mifugo mingi, nguruwe, kuku, kutengenezea chakula cha mifugo. Ya.
Unasema akitoka hapa mafuta yanakuwa bado hayajawa vizuri.
Yakitoka hapa hayajawa vizuri. Tunakuja hapa sasa, hii hapa mashine ni kwa ajili ya ukamuaji. I mean, kwa ajili ya uchujaji ili yatoke mafuta kama mafuta ambayo tunakuja tunamimina humu.
Ndio. Uchujaji.
Ili ni tanki la kuhifadhia hayo mafuta, then yanafunguliwa yanaanza kutoka hapa.
Kutoka
Kutoka hapa yanakuja yanakamuliwa yanatoka, then tunakuja tunaweka kwenye haya kuyahifadhi kwenye haya mananili ya kuhifadhi kama mnavyoona.
Kuhifadhi.
Yeah.
Asante sana. Hapo tunakuwa tumekamilisha process. Au kule nini?
Sawa. Hii ni mashine kwa ajili ya kufanya double refine.
Sawa. Bwana, tumemaliza. Bila shaka umepata kitu, umesikia. Kabla hatujaenda kwa mwingine, Tupe yale mafuta ya mfano tuyaone ili wale wanataka kuja kununua wanunue.
Karibuni sana.
Ni shilingi ngapi akiwa tayari packaging kama hivi?
Karibuni sana. Kwa lita moja tunauza ni shilingi 6,000, kwa lita 5 ni shilingi 30,000.
Hii 30,000.
Hiyo ni 30,000.
Alafu hichi kizima?
Hii hapa ni hii hapa ni 30,000, hii hapa ni 60,000. Yeah.
Bwana, umesikia mambo yanavyouzwa. Ulikuwa unanijibu kuhusiana na wafanyabiashara huku tukiwa tunaenda kwenye upande wa pili.
Ya, wafanyabiashara kama wafanyabiashara kuna fursa nyingi, kuna fursa ya mashudu, kuna fursa ya mafuta kama haya ambayo pia tunatafuta mawakala kwa ajili ya kusambaza zaidi na zaidi.
Ndio.
Ya
Okay, sawa. Na huku?
huku ni eneo la kiwanda cha unga.
Huku sasa ndio kwenye masuala ya unga. Na najua hii ni process ambazo zinajulikana kwa kawaida, si ndio?
Huku ya process.
Unaweza tu kutuonyesha mitambo kwa ujumla tu.
Sawa sawa. Ile ni mitambo kama tulivyosema kule, tunaanzia tena hapa hapa. Hapo ni kwa ajili ya kupepeta kama kawaida.
Kupepeta pale nakuja.
Kupepeta then linahifadhiwa huko ambao magunzi na matakataka mengine yameshatolewa. Then tunaenda, hii hapa ni mashine ya ukoboaji. Hii hapa ni mashine ya ukoboaji, then inayofuata ni mashine ya kusaga.
Kibiashara zaidi.
Una lipi la kumwambia huyu alikuwa anatazama kuhusiana na uwepo wa kiwanda hiki, lakini pia fursa kwa wakulima na wafanyabiashara?
Mimi nachopenda kuwakaribisha kwenye hichi kiwanda ambacho tunatoa product mbalimbali ya mafuta na unga wa alizeti. Pia tunawakaribisha sana wadau wote wa kilimo na wafanyabiashara ili tuje tuangalie namna gani tunaweza kufanya biashara zaidi na zaidi ili kukuza uchumi wetu.
Asante.
Asante.
Unaitwa nani jina lako umesema?
Naitwa Innocent Mtaresi, ni afisa masoko wa CHUTCU.
Asante sana.
Asante.
Bwana, umemsikia afisa masoko alivyojinasibu, amezungumzia namna ambavyo kiwanda kinafanya kazi, faida kwa wakulima, wafanyabiashara na wengineo. Sasa tunaungana na meneja mkuu ambaye yeye anatuambia kwa nini walipata wazo la kuanzisha kiwanda hiki. Karibu meneja mkuu, ukianza na jina lako vizuri kabisa, alafu utuambie kwa nini mlipata wazo la kutengeneza kiwanda hichi, kinaitwaje, alafu maswali mengine tutakuwa tunaulizana. Karibu sana.
Asante. Mimi kwa jina naitwa Juma Shinshi, ndio meneja mkuu wa CHUTCU Limited. Tulipo hapa ni eneo la kiwanda ambapo tumekijenga kwa lengo la kuongeza mazao ya wakulima, kuongeza thamani ya mazao ya wakulima, na sana sana tunalenga mahindi na alizeti. Wazo la kujenga kiwanda lilikuja katika vikao vyetu vya bodi baada ya kukubaliana kwamba wakulima wetu walikuwa wanalima mazao haya mahindi, lakini mahindi mengi yalikuwa yananunuliwa na walanguzi na kuyapeleka maeneo mengine. Kwa hiyo tukaona kwamba ni bora tuyaongeze thamani ili wale wakulima waweze kupata vipato vya aina mbili. Kwa pamoja na kwamba sisi tunasimamia zao la tumbaku, tuliona hata mahindi na alizeti na yenyewe tunaweza kuongeza thamani. Kwa hiyo wazo lilianza kwenye vikao vya bodi, tukaenda kwenye mkutano mkuu. Mkutano mkuu ukalizia wazo letu, ukapeleka kwa mrajisi Dodoma, Dodoma wakakubali, tukaanza kujenga kiwanda. Kwa hiyo hivi sasa hivi tuna mwaka mmoja tu tumeanza kuanza kuzalisha unga pamoja na mafuta. Kwa hiyo wazo lilianzia kwenye vikao vyetu vya bodi kulingana na jinsi ambavyo kwa changamoto tuliyoiona kwa wakulima wetu.
Kibiashara zaidi.
Sawa, uwepo wa kiwanda hiki kunawasaidia vipi hasa wakulima lakini pia wafanyabiashara? Ukianza na wakulima wa mazao mbalimbali. Haya.
Wakulima wamepata soko. Wanapata soko la kuuza mazao yao hapa. Kwa hiyo wana kipato kupitia kuuza mazao yao hapa. Kwa upande wa wafanyabiashara, ninatoa wito. Eneo hili sasa hivi lina unga wa kutosha, na wakaribisha wafanyabiashara waweze kununua unga katika kiwanda chetu cha CHUTCU ambako kiko hapa Karangali, kijiji cha Lupa, kata ya Mtanila. Kwa hiyo nawatoa wito watu waje wanunue unga. Bado hatujapata soko la kutosha kwa sasa hivi. Kwa hiyo tunawakaribisha wa nchi mbalimbali, hata nje ya nchi sisi tuko tayari kwenda kuuza unga wetu, kwa sababu tuna uhakika kwamba tuna bidhaa ambayo ni bora pamoja na mafuta.
Sawa. Asante, nikushukuru sana ukijitambulisha jina lako kwa mara nyingine.
Mimi naitwa Juma Shinshi, meneja mkuu CHUTCU.
Kibiashara zaidi.
Kwa majina naitwa Isaya Daniel Huseni, ni mwenyekiti wa chama cha msingi Mtanila, lakini pia ni makamu mwenyekiti wa chama kikuu cha wakulima wa tumbaku Chunya. Chama kikuu cha wakulima wa tumbaku Chunya ni miongoni mwa Mwa vyama vikuu ambavyo vipo ndani ya nchi yetu Tanzania, lakini mkoa wa Mbeya. Chama hiki kilipata usajili mwaka 2002, lakini mpaka dakika hii kina wanachama 40. Hawa wanachama ni vyama vya msingi ambao ndio wameunda chama kikuu. Mimi kwenye uongozi au sisi kwenye uongozi tumeingia mwaka 2021. Tunapoingia mwaka 2021 chama kikuu CHUTCO kilikuwa na uzalishaji wa kilo milioni 6. Lakini baada ya serikali ya awamu ya 6 kuingia madarakani ilikuja na utaratibu tofauti. Hapo nyuma uzalishaji tulikuwa tunapangiwa na makampuni. Kwa hiyo wao ndo wanaotaka kwamba wanaingia mkataba na CHUTCO kilo kadhaa. Kwa hiyo serikali ya awamu ya 6 ikatoa utaratibu kwamba inaomba wakulima waende shambani, makampuni wasiwapangie vyama namna uzalishaji wao, kazi yao hiyo ni kununua tu. Kwa hiyo kutoka hapo mabadiliko yalikuwa ni makubwa sana. Ilikuwa ni kilimo cha msimu wa mwaka 2023 24. Kwa hiyo kutoka uzalishaji wa kilo milioni 6 awamu ya kwanza tulienda mpaka uzalishaji wa kilo milioni 17. Lakini hamasa hiyo ya serikali kwa makampuni lakini pia ilikuwa na tija kubwa sana kwa wakulima wetu, ambao na sisi kama viongozi kama chama kikuu tulipita kwa wanachama wetu kwa maana vyama vya msingi kuhamasisha hilo, na kweli walihamasika. Mpaka nazungumza hivi leo uzalishaji wa kilimo cha 24 25 tulikuwa na uzalishaji wa kilo milioni 31, lakini kutokana na changamoto ambazo zipo nje ya uwezo wetu kwa maana majanga pamoja na hali ya hewa tumezalisha kilo milioni 29. Kwa hiyo sisi tunaona ni mafanikio makubwa sana, lakini tunashukuru sana serikali kwa mchango wao mkubwa sana. Lakini pamoja nao tunafanya wakati tumeanza uongozi mwaka 2021, chama kikuu kiukweli tulikikuta hakijasimama. Tumefika pale nakumbuka palikuwa na deni karibia kama la shilingi milioni 170 ambalo uongozi uliopita ulikuwa umeshindwa kulilipa. Lakini kutoka hapo tuliweka mikakati mizuri ya mifumo ya kimatumizi, lakini tukiendelea kushirikiana na tume mpaka nazungumza dakika hii tumefanikiwa kwa kiwango kikubwa sana. Maeneo ambayo tumefanikiwa miongoni nayo ni uwekezaji. Tumefaulu kujenga kiwanda cha kusaga unga wa sembe ambacho kipo kata ya Mtanila, kijiji cha Kalangali, lakini pia cha kuchuja mafuta ya alizeti, na hicho kiwanda tumekijenga kupitia mapato yetu ya ndani. Lakini pia tuna mpango wa kuzungumza saa hizi kulingana na ushauri mbalimbali tunaoenda na dunia ilivyo. Tunatarajia pale ofisini kwanza kununua mifumo ambayo kutoka utendaji wa analogia na kwenda kidigitali. Nafikiri hilo swala bado lipo kwenye mchakato na tunashukuru Mungu. Ofisi ya mrajisi inatupa ushirikiano wa karibu mno. Lakini pia kupitia hatuna shaka tukiangalia hata ongezeko la kutoka msimu wa kilimo uliopita tulikuwa na wakulima kama 8,000, lakini mpaka nazungumza saa hizi ambao wameshajisajili ni wakulima karibia 9,000 kama na 500. Kwa tunaona ni ongezeko kubwa sana ambalo limeonekana baada ya serikali kuongeza tija sana kwenye msukumo wa kuwa na makampuni mengi, lakini pia na msukumo wa kibiashara.
Kibiashara zaidi.
Kiwanda ni kidogo cha kuchakata mazao. Wakulima wanaolima tumbaku wanalima mazao kama mahindi na alizeti. Kwa hiyo mkulima kuna wakati anaweza kawa hana fedha kupitia tumbaku, anaweza kauza mazao yake kwenye chama kikuu kama mahindi, na sisi yale mahindi tunayachakata, tunapata unga na pumba. Kwa hiyo tunafanya biashara, tunapata alizeti kutoka kwa wakulima, tunapata, tukisha chakata tunapata mafuta na mashudu tunauza. Kwa hiyo hicho ni kiwanda kidogo ambacho tumekianzisha kwa lengo la kuongeza thamani mazao ya wakulima na pia kuongeza kipato chama kikuu na wakulima wenyewe.
Kibiashara zaidi.
Kupata watu wanaojituma,
Wataalam pia kwenye kiwanda, wasimamiaji.
wataalamu. Ni kweli changamoto ipo kwa upande wa wataalamu, lakini sisi bado hatujafikia hatua hiyo. Tumetoka juzi juzi kuajiri meneja masoko, alafu na mtu ambaye anasimamia upande wa kusaga unga na kukamua mafuta. Kwa Hiyo nina uhakika kwamba mpaka sasa hivi siwezi nikasema nina changamoto, kwa sababu wale watu hata miezi mitatu hawajafika. Siwezi nikatoa tathmini kwamba wanafanya kazi vibaya au vizuri, kwa sababu nimewapata. Lakini ninachojua kwa swali lako kwa jumla, kwenye shughuli hizi za uzalishaji zina changamoto ya kupata wataalamu sahihi. Lakini kwa sisi huku tunashukuru kwenye swala la kiwanda chetu mpaka sasa hivi bado hatujapata hizo changamoto.
Kibiashara zaidi.
Sawa, bado umesikia meneja mkuu alichokizungumza, lakini pia yale ambayo nimezungumza na mtaalam kiongozi wa kwanza kabisa. Ni kushukuru kwa wakati wako ambao umeutenga, ambao umeshuhudia juu ya kiwanda hiki, lakini kubwa zaidi ni uwepo wa kiwanda hiki kidogo hapa Chunya. Ni kwa namna gani hasa kimewasaidia wakulima lakini pia wafanyabiashara. Mengi umesikia. Hii ni Kibiashara Zaidi. Shukran. Langu jina ni John Lupokela. Asante.
Supa Breakfast. Kibiashara zaidi.
Tanzania kuhusu viwanda na namna vinavyowasaidia wananchi wa Mbeya kwenye masuala ya kilimo na uzalishaji bwana, si ndio eh? Hiyo ilikuwa ipo mikononi salama kabisa kwa Mix ambapo
Wanakukumbusha kwamba majifti ya Mix Pesa ndio suluhu ya changamoto za Disemba hii. Utafanyeje? Ulikuwa uchezi vikoba? Haya, mtonyo huu hapa, kila siku milioni, kwa wiki milioni 5 na jackpot kubwa ni milioni 50. Wametambua umuhimu wa kumaliza mwaka na kibunda, yaani pesa ni suluhu ya changamoto nyingi kwenye maisha yako.
kweli
Sasa usikose hiyo fedha kwa sababu unaipata kirahisi tu. Kazi unatokea kufanya ni kufanya miamala ambayo sio kazi. Yaani kimsingi unakuwa kwenye ratiba zako za kawaida afu unapewa hela. Sijui unaelewa? Yaani unapewa zawadi kwa kula. Umewahi hiyo?
Kula afu pesa.
Kwa hiyo unakuwa unafanya ratiba zako za miamala, lakini cha kufanya sasa tu ongeza spidi kwa sababu tayari kuna jambo unalifukuzia. Fanya miamala mingi ya Mix ili uweze kuokota hizo fedha. Milioni kwa siku, kwa wiki milioni 5 na jackpot kubwa ya milioni 50. Piga nyota 150 nyota 01 alama ya reli au tumia Mix Super.